TV.
Ujumbe umekuja na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, katika siku hii ya Eid al-Udhiya, karejea jambo hilo nililikariri limefika mara 9. Nafikiri anataka muondoe kuita Eid al-Hajj, nataka muite Eid al-Udhiya, na irejelea sana. Na katika huko pia amekusudia kuchinja, na katika kuchinja kaonyesha somo kubwa lililoko pale ni subira. Kwa hivyo na sisi tuwe na subira siku ya leo, hasa katika kutoa fedha zetu. Katika vitu vinavyopendwa mno sasa hivi ni fedha. Kwa hivyo inahitaji sana subira, uwe tayari kutoa ile fedha ili uchinje. Amezoea kusema leo siku ya kupeana, tupeane. Leo sikulisikia neno hilo kabisa. Amesema tusubiri, tusubiri, tutoe fedha tuchinje. Akatoa mfano, kuna watu hapa wanamiliki simu tisa, laini zote zimekwisha na kuna simu zitakuwa hazina laini. Makusudio ni kuonyesha mna simu za gharama kubwa. Kama mtu atapewa kununua simu zinaweza kufika hata 9, lakini mbuzi wa 70,000 anamshinda. Hiyo ni kukosa subira kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kufanya mambo yako kwa simu 9 uko tayari. Nasema kiama tunataraji sote siku ya kufufuliwa ni moja tu, na tungelipenda sana tuwe katika msururu na Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sawa, uwe katika msururu huo kwa lipi? Kwa simu 9 au kwa lipi hasa? Haya ndio yaliyosisitizwa leo katika kipande cha kwanza. Tuwe na subira, na subira tujenge subira ya kuvumilia kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mkitoa leo, anzeni kutoa kwa kuchinja. Hilo litakuwa jambo kubwa sana ambalo tutakuwa tumetekeleza. Na miongoni mwa maana za kuchinja ni kafara. Sisi kwa hakika tulitakiwa kufanya kafara kila siku kwa mambo yetu namna tulivyo. Tulitakiwa kufanya kafara kila siku. Mambo yetu hayendi yanataka kafara, maneno yetu si mazuri yanataka kafara, maneno yetu ya uongo yanataka kafara, ahadi zetu nyingi tulizotimiza yanataka kafara, kafara, kafara. Kwa hivyo leo tumepewa fursa hiyo, hebu tufanye subira, tufanye subira ili kila mmoja wetu ahakikishe amechinja. Na akasema zipo tabia za kudhani kwamba wewe huna uwezo. Una uwezo kwa kuwatazama walio na uwezo mbele yako. Akatolea mfano ule wa simu. Hapa mpaka anayechoma mahindi ana simu mbili, anayechoma mahindi barabarani ana simu mbili, anayeuza kahawa Ukongo ana simu mbili. Huu uwezo mnautafsiri vipi? Hapana, fanyeni kafara kwa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala awanyoshee ili awanyoshee mambo yenu. Na jambo la pili akalisisitiza kwamba jamani, tunatakiwa hasa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko kuchinja huko pia tusichinje tu kwa sababu tunachinja, tuchinje kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema leo hatuna maneno mengi sana, na hapa anaambia na kuona kama unaenda kwenye maneno mengi, na mimi nimesema sina maneno mengi, naanza kutoka mimi ili muone maneno hayatakiwi kuwa mengi, lakini alisema tusome dua pamoja. Kwa hivyo tusome zile sura zetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa leo atupe mambo mawili, atupe subira, atupe takwa ya kutimiza anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tufanikiwe, kwa sababu Ibrahimu aliposubiri akawa tayari kumchinja mwanawe, Mpaka hatua ya mwisho anatekeleza jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, laqad saddaqta ruya, umethibitisha niliyokwambia. Wa fadainahu bidhibhin adhim, akamfidia badala ya kumchinja mwanawe, akamfidia badala ya kuchinjwa Ismaili, akamletea chinjo tukufu, chinjo ambalo sisi tunataka tuliige kama mfano, ili Mwenyezi Mungu atufungulie yote mengi mazito tulionayo ambayo yanashindana na mtu kutaka kumchinja mwanawe, ili tupate ufumbuzi katika maisha yetu ya kila siku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraysh ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran. Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا يا ربنا انك انت الغفور الرحيم، واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا عيبا الا سترته، ولا دينا الا قضيته، ولا عسيرا الا يسرته، ولا ضالا الا اهتديته، ولا شابا الا اصلحته، ولا ميتا الا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا التي لك رضا ولنا فيها صلاحا إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على
محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله.
Hii ni Mtoro TV.